Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya kumalizika mchezo wa siku ya jana, Simba dhidi ya Mbeya Kwanza, Simba ikifanikiwa kuibuka na ushindi kwa bao la Clatous Chota Chama. Ushindi huo umeifanya klabu ya Simba kukaa sehemu sahihi, yani kukaa sehemu ambayo itawafanya pia waweze kunyakua ubingwa wa msimu huu. Hapa tunakwenda kuangazia baada ya mchezo huo kumalizika, je, upande wa msimamo uko namna vipi? Kabla sijaelekea kwenye msimamo, hebu twende tutazame wanaoongoza mabao. Kwa sasa upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, Reliant Lusajo wa Namungo ndiye ambaye anaongoza akiwa na mabao 9, akifuatiwa na Vitalis Mayanga wa Polisi Tanzania mwenye mabao 6, akifuatiwa pia na Fiston Mayele mwenye mabao 6, akifuatiwa na George Mpole wa Geita Gold mwenye mabao 6. Baada ya hapo anafuatiwa na Meddie Kagere mwenye mabao 5 pamoja na Jeremia Juma mwenye mabao 5. Baada ya hapo wanaofuata wengi wana mabao 4. Hivyo sitaweza kuwasoma ili tuendane pia na muda. Upande wa waliopiga pasi za mabao, yani assist, waliochangia zaidi ni Tepsie Evans wa Azam. Yeye ametoa pasi za mabao yani assist 4. Abubakar Ngalema wa Dodoma Jiji ana assist 3. Obrey Chirwa wa Namungo ana assist 3. Hassan Mwaterema wa Kagera Sugar ana assist 3. Hashim Manyanya wa Namungo ana assist 3. Pius Buswita wa Ruvu Shooting ana assist 3. Tarik Simba wa Polisi Tanzania ana assist 3 pamoja na Richardson Ngodia mwenye assist 3. Hao ni upande wenye assist 4 na 3. Wanaofuata wengi wao wana 2 2, hivyo tutaishia hapo. Upande wa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara upo namna hii. Yanga ya Dar es Salaam inaongoza ligi ikiwa na pointi 36 baada ya kucheza michezo 14. Nafasi ya pili ni Simba ya Dar es Salaam yenye pointi 31 baada ya kucheza michezo 15. Azam FC ya Dar es Salaam ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 24 baada ya kucheza michezo 14. Nafasi ya nne ni Mbeya City ya mkoani Mbeya yenye pointi 23 baada ya kucheza michezo 14. Namungo ya mkoani Lindi nafasi ya tano pointi 20 baada ya kucheza michezo 14. Kagera Sugar ya mkoani Kagera pointi 19 baada ya kucheza michezo 14 nafasi ya sita. Nafasi ya saba ni Polisi Tanzania ya mkoani Kilimanjaro pointi 18 na kwenye michezo yake 14. Geita Gold ya mkoani Geita nafasi ya 8 ikiwa na pointi 17 baada ya kucheza michezo 14. Coastal Union ya mkoani Tanga nafasi ya 9 ikiwa na pointi 17 baada ya kucheza michezo 14. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma pointi 17 baada ya kucheza michezo 14. KMC ya Dar es Salaam Kinondoni michezo 11 pointi 16. Yeye kwenye michezo yake 14 nafasi ya 11. Nafasi ya 12 ni Mbeya Kwanza ya mkoani Mbeya pointi 13 michezo 15. Nafasi ya 13 ni Biashara United ya mkoani Mara pointi 12 michezo yake 14. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro pointi 12 michezo yake 14. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting ya Pwani Mabatini pointi 12 baada ya kucheza michezo 14. Nafasi ya 16 ni Tanzania Prisons ikiwa na pointi 11 baada ya kucheza michezo 14. Msimamo uko namna hiyo, lakini timu mbili pekee zikiwa zimecheza michezo 15 tayari, yani upande wa Simba pamoja na Mbeya Kwanza. Mchezo huo wa Simba umechezwa kwa sababu Simba itakuwa na michezo ya kimataifa, hivyo hawatakuwa na muda mrefu zaidi wa kucheza, hivyo wamewatanguliza ili wiki ijayo waendelee kujiandaa na michezo yake ya kimataifa. Mambo yapo namna hiyo. Upande wa ligi Mpaka tarehe 19 ndio michezo itachezwa. Raundi ya 15 itaanzia hapo, lakini raundi hiyo ya 19 Polisi Tanzania na Kagera, Geita na Coastal Union, Tanzania Prisons na Ruvu Shooting, KMC na Dodoma, Namungo na Mbeya City, Biashara na Azam, Mtibwa Sugar na Yanga. Yaani michezo hiyo itachezwa kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23. Kwa upande wako unawaona Yanga sasa wanasogelewa kwa pointi 5 sasa, japo ya kuwa na kiporo cha mchezo mmoja dhidi ya Simba. Unadhani yanaweza kutokea kama yaliyotokea msimu uliopita? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.